Wakishindwa kuelewa katika maisha yako, usishangae mwisho wa siku wakakuita wewe kichaa. Lakini kiuhalisia sio kwamba wanakuona kichaa katika maisha yako. Inawezekana ni utofauti uliokuwa nao, inawezekana upekee uliokuwa nao ambao hawajazoea kuuona katika maisha yao kila siku, ndio ambao unasababisha kuona wewe kichaa. Na nikwambie kitu kimoja, wewe kuonekana kwa watu wengine kwa jinsi wanavyotaka wewe uonekane, haina maana kwamba unataka kubadilisha maisha yako. Siku zote katika maisha yako ni ujaribu kuishi kwa jinsi unavyotaka wewe kuishi. Cha msingi, usiishi maisha ambayo yatakera wengine au usiishi maisha ambayo unataka kuwaridhisha kila mmoja. Maisha yako unataka uyafurahie, sio furahishe watu wengine. Na hata kama ukiitwa kichaa katika maisha yako, tambua kwamba unataka ubaki katika mstari ambao utaleta tafsiri ya wewe ni nani na kwa sababu gani unaishi katika dunia hii. Usisahau misingi ya maisha yako kwa sababu watu wengine wanakuambia unatakiwa uishi hivi. Usisahau wewe ni nani kwa sababu mtu mwingine anataka uwe fulani ili uweze kumridhisha. Ishi kama ilivyo, ishi katika uhalisia wako na baki kuwa wewe. Napenda nikuachie msemo uweze kutafakari katika siku ya leo. Na kama utapenda zaidi, usisahau kushare na marafiki zako, ndugu zako. Lakini cha msingi zaidi, subscribe katika chaneli yetu hii uzidi kupata mafunzo zaidi.